Yes, asante ndugu mkulima. Tunakuja kwenye sehemu ya pili ya mfumo wetu wa Mazao Hub kwa ajili ya kukuonyesha jinsi gani ambavyo tunaweza tukafanya management ya asset za mkulima au wakulima ambao unawasimamia. Kumbuka mwanzoni tulikubaliana ukiwa na akaunti moja unaweza ukasajili mkulima zaidi ya mmoja kwenye shamba lako. Lakini pia ukiwa na mkulima mmoja anaweza akasajili asset zaidi ya moja pia kwenye eneo lake. Sasa tukiingia kwenye profile ya mkulima, basi chini yake nimekupa sehemu ambayo wewe unaweza ukasajili land, ukasajili asset na ukasajili warehouse za wakulima wako. Sasa zote hizi ni asset ambazo ni za mkulima kwa ajili ya kumwezesha yeye kufanya zile activity za day to day. Tunaposema asset, maana yake tunamaanisha machinery, kwa maana ya matrekta alionayo, power tiller alizonazo, mashine za umwagiliaji na nini na nini, kila kitu ambacho alichonacho. Sasa katika somo letu la leo tunaenda kuangalia ni jinsi gani ambavyo tutatumia mfumo wetu wa Mazao Hub kuweza kusajili shamba la mkulima, kuweza kusajili shamba la mkulima wetu. Sasa ukija kwenye hii button ya kujumlisha hapa chini itakupa fomu ambayo itakusaidia kusajili shamba lako la mkulima. Sasa cha kwanza ni kuandika namba ya usajili wa shamba lako. Sasa kama shamba lako halina namba ya usajili, basi unaweza ukaweka dashi ikiwa inamaanisha kwamba hilo shamba halijasajiliwa. Lakini tunaposema kwamba namba ya usajili wa shamba tunamaanisha mambo mengi, pamoja na mambo mengine, lakini pia tunamaanisha kwamba hati ya umiliki ya shamba lako iwe ni ya kimila, iwe ni ya kijiji, iwe ni ya kikata, whatever, ile namba inayokuwa kwenye ile formal document ndio tunaichukulia kama ni namba ya usajili. Lakini kama hauna document au shamba lako halijasajiliwa, basi unaweza ukaweka dash. Lakini kingine pia, wakati unapokuwa unafanya usajili wa shamba lako, tunakuwa tunachukua majira ya nukta ili basi tuweze kukuonyesha exactly mahali ambako shamba lako linapatikana, hata kama ni maafisa mikopo, watu wa insurance wakitaka kujua taarifa za shamba lako ni rahisi kuzipata kwenye ramani yetu ya Google. Kingine ni location. Location ni mahali ambako shamba lako lilipo, na tuna prefer hapa uweke kijiji chako ili tuweze kujua mahali ambako shamba lako lilipo. Size ya ardhi ni maana yake itakuwa calculated automatically na mfumo wetu. Kwa mfumo wetu utakusaidia wewe uweze kutafuta ukubwa wa shamba lako automatically mwishoni baada ya kujaza data zote. Kingine ni value ya shamba. Kwa kwenye value ya shamba maana yake ni kwamba tunaweza tukaweka ukubwa gharama ya value ya heka moja ya shamba lako, na hii itakusaidia pia kukupa some connection na financial institution pale unapotaka support kwa ajili ya shamba lako, lakini pia itakusaidia ku maintain your agronomic service kwa ajili ya kuweza ku maintain shamba lako. Then baada hapo utasema ni wapi shamba lako linapatikana. Kwa mfano mimi hapa nilipo shamba langu lipo Morogoro, lipo wilaya ya Mvomero na lipo kijiji cha kata ya Mhonda. Kwa maana yake tayari nimesha locate shamba langu lilipo. Cha mwisho sasa ni kupima ukubwa wa shamba langu. Kwa kutumia alama ya kujumlisha, maana yake naweza nikapata ukubwa wa shamba. Kwa hiyo nina press alama ya kujumlisha ili nipate ukubwa wa shamba. Lakini hapa ananiambia lazima location yangu iwe active. Kumbuka nilikwambia usajili wa shamba unaendana pamoja na usajili wa majira. Kwa hiyo nitarudi kwenye simu yangu, nitawasha location ya simu yangu ili niweze kusajili shamba langu. Kwa baada hapo nitapress hapa ili nianze kusajili, kupima ukubwa wa shamba langu. Sasa wakati inafanya, basi inakupasa utembee kwenye shamba lako ili basi simu yako iweze kuangalia na kukalkulate ukubwa wa shamba lako ni kiasi gani, na ikisha calculate ukubwa wa shamba lako, maana yake itaenda kukuhifadhia hizo data kwenye kazi data yetu, na lakini pia at the same time utakuwa umefahamu ukubwa wa shamba lako. Kwa hapa bado naendelea kutembea, ukashunguka kashamba kangu hapa kadogo, nazunguka kashamba kangu kadogo hapa kabustani kamiguu kadhaa kwa ajili ya kukapima niweze kujua kana Ukubwa gani, kana sehemu gani ya eka. Nikishamaliza kukapima, maana yake sasa nitakuwa na uhakika bustani yangu ambayo nalima mboga mboga hapa basi ina ukubwa gani, ina ukubwa gani bustani yangu. Bado naendelea kuzunguka mpaka nifike nilikoanzia kupima. Nikishafika hapa nilipoanzia kupima, basi nitabonyeza alama ya tiki kwa ajili ya kukubali ikalkulate ukubwa wa eneo langu. Kwa hiyo nikishabonyeza itaniambia ukubwa wa eneo langu, na hapa imeniambia ni 0.069 eka ndio ukubwa wa eneo langu. Then baada hapo naweza nikasave hizi data kwa ajili sasa ya kukamilisha zoezi la kusajili shamba langu. Kwa hapo nimemaliza kusajili shamba langu, nimemaliza kusajili shamba langu, imeweza kunipa ukubwa na nimemalizana na hilo zoezi. Asante, ila somo letu la linalofuata basi tutaweza kukuletea jinsi ya kuweza kusajili asset nyingine pamoja na majengo ya kuhifadhia nafaka au mazao yako kwa ajili ya somo linalofuata.